Habari yenu mashosi zangu mashabiki, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? Good evening guys, I think everybody's okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mama lao, baadhi ya watoto wa kike pia kina mama. Ndugu zangu, dalili za kiama, baadhi ya watoto wa kike hawana aibu hata usoni, pia kina mama baadhi yao. Mwanamke ni ule mwenye aibu. Mwanamke, nakumbuka sisi wakati tunakuwa, ulikuwa ukipita sehemu ukiona kundi la wanaume wanaanzia kuanzia wawili, watatu, wane, unabadilisha njia. Lakini watoto wa leo baadhi yao pia kina mama, kwanza akiona kundi ndiye anaona hii sehemu ndo sehemu ya kupatia soko, hii sehemu ndio ya kupatia kwa mwanaume, hii sehemu ndio ya kupatia kwa kitega uchumi. Ndugu zangu kina mama, lazima muwe na aibu pia, watoto wa kike muwe na aibu, sababu Mwenyezi Mungu alisema hakuna mtu ataenda peponi kama hana aibu. Mwanamke ni yule mwenye kuwa na aibu, sababu kuwa na aibu kwanza hutokuwa malaya. Ukiwa na aibu hutojizaraulisha kwa jamii. Ukiwa na aibu utajichunga, utachunga tupu yako. Ila ukiona mwanamke hana aibu, hata kuchunga tupu yake hawezi, maanake anaifanya kama advertise because hana aibu, hana haya. Ndugu zangu, tujifunze kuwa na aibu, baadhi ya kina mama, pia watoto wa kike. Aibu ni ya lazima sana kwa mwanamke, haijalishi ana age gani. Ndugu zangu, tizama leo watoto wadogo wanakuwa hawana aibu, macho kapu kapu. Mtoto unaweza ukazungumza naye wa kike mdogo anakutolea macho kama kabano na mlango. Yote ni kukosa aibu. Zamani mtu ulikuwa ukitongozwa unakuna kucha, unakuna vidole, unatia macho chini. Leo watoto wanajitongozea wanaume wenyewe, watoto wanajipitisha kwa sababu watongozwe. Watoto mnaisahau akhira. Mwanamke mzuri yule ambaye anatongozwa, sio utongoze au sio ujitongozeshe. Ndugu zangu, mwanamke lazima ujiamini, wewe ni mwanamke kwa hali yoyote ulivyo.